Aya, kuna sehemu ambayo hujaelewa.
Mimi sijaelewa mganga, yani kwamba nisigeuke nyuma hata nikiitwa.
Hata ukiniona mimi, hata ukimwona huyu, hata ukimwona mtu unamjua, mtu yote atakayekuita usigeuke nyuma. Ukifika nyumbani kwako, wewe umeshakuwa tajiri kama hujageuka nyuma.
Sawa.
Sawa sawa.
Sawa.
Kuna sehemu hujaelewa.
Mimi nilikuwa naomba unaweza ukanipa fimbo, manake polini hapo naogopa.
Hilo haliwezekani. Ngoja, tulia hivyo hivyo. Tulia hivyo hivyo.
Ndugu yangu, hili jambo lilikuwa ni ngumu sana mimi kukwambia. Maana hata kama ningekwambia, wewe ungenifikiriaje? Najua usingenielewa, ila ungeniona kama mimi mzushi. Ila hili jambo mimi nilijua muda sana.
Unamaanisha ina maana kwamba wewe na Chuda neno moja, si ndio? Moja, si ndio?
Sio kwamba letu moja. Ila hata kama ningekwambia kabla, wewe unadhani ungenielewa? Najua ungebaki kunilalamikia tu. Sasa kama ushalijua, tafuta njia mbadala wewe kulisuluhisha hili jambo.
Chuga, maamuzi niliyokuwa nayo ni bora tu. Ni bora tu. Ni wewe Chuda.
Unawaza mbali sana ndugu yangu. Ruhusu ubongo wako kufanya kazi. Sasa ukishamuua, unafikiria kipi ambacho utakipata? Mwanamke wako atatumika na wewe utaenda jela. Hii nchi ni amani ndugu yangu. Tumia sana akili yako, usisikilize misukumo ya moyo wako.
Uko unataka kuniambia nimwache Chuda kwenye hii dunia akiendelea kula raha tu za mke wangu, si ndio?
Sasa utafaidika na nini pale ambapo utamuua Chuda?
Itakuwa afadhali, moyo wangu utapata faraja Chuga. Kwa sababu itakuwa simuoni, inauma, yaani roho inauma pale ninapomuona Chuga.
Sikia ndugu yangu, huyo ni mwanamke tu, maana hata wewe usipokuwepo yeye atatumika. Ila sasa ruhusu ubongo wako kufanya kazi. Chuda yule ni mwanaume mwenzio, unaweza ukakaa ukaongea naye ukamuelewesha, na kuna njia nyingi za kufanya hili jambo likakaa sawa kuliko hiyo njia ambayo unaitumia. Ndugu yangu, we ni mtu mzima, sikai mara nyingi mimi kukushauri hili jambo, ila ruhusu sana akili yako kufanya kazi. Natambua wewe ukishamuua kuna maisha baada ya hapa, utaenda Segerea. Kaa fikiria, kuna njia nyingi za kufanya hili jambo, ila kitendo cha kufanya mauaji ni kujinyong'onyesha nafsi yako, maana utaishia Segerea.
Sasa nimekuelewa, ila inauma sana. Poa.
Uwe na siku njema.
Ah, fresh.
Oya Chuda Master. Chuda. Ah. Ah, Chuda Master kama kawaida.
Kama kawa. Kama kawaida mwanangu.
Unaumia?
Hamna bwana, kama kawaida ise.
Aumii?
Hamna.
Mwanangu wewe unajua?
Kwa nini mwana?
Ah, sema mwanangu wewe, mwanangu unapiga piga mwanangu wewe mtaani unasifika unapiga piga tu.
Kama kawaida mimi napiga. Si wanaingia wenyewe?
Unashatua.
Wananikubali mimi mtanashati, eh?
Jamani mwanangu unapiga piga wake za watu mwanangu, sema mimi nakushauri wewe kula. Mwanangu wewe kula mwanangu, yaani mke wa mtu akijichomeka wewe kula, piga piga.
Wanakubali mimi mtanashati, si bodaboda msafi.
Boda boda msafi mwanangu.
Wanashoboka wenyewe, mimi napiga tu.
Unatumiaga mkongo nini mwanangu? Mbona wanakukubali sana?
Ngo ya nini natumia dawa za Kigoma za kutafuna zile chungu yani. Masaa mawili huko juu mwanangu harakati yani nini ile? Kama kawaida.
Mwanangu mimi nakushauri wale kula sana.
Ah?
Hii kula sana, kikijipitisha weka.
Mimi mwenyewe akija mimi nafagia.
Unafagia?
Nafagia tu yani naachaje?
Ah, mwanangu wewe akile kidemta kiduku kile kikija wewe weka kile chuchu hivi.
Vipi, mbona unapiga piga hodi sana ndugu yangu? Vipi? Karibu bwana.
Hali sio shwari.
Hali sio shwari. Vipi yani?
Ni matatizo makubwa sana. Na haya ni maamuzi ya mwisho. Na ndio maamuzi ambayo nimeona yako sahihi kwa wakati huu niliokuwa nao.
Mbona unanichanganya? Umemfanya nini Chuda? Eh? Umemuua nakuuliza.
Hivi Chuda kwa kutembea na mke wangu mimi.
Chuda?
Chuda huyo boda boda. Inafika tu mpaka wanapigana makamera kwa guest.
Kwa hiyo umemuua au vipi?
Na natamani kumuua pia. Mwenyekiti, natamani hata nimwekee sumu.
Usifanye hivyo bwana.
Mwenyekiti, Chuda kwa kutembea na mke wangu mimi. Mwenyekiti, inaniuma sana. Kila mtu anajua hapa mtaani. Kila mtu anajua. Yaani
Sasa nisikilize. Kwanza mimi nashukuru sana. Nashukuru sana kwa uamuzi uliochukua. Wananchi kama wewe wako wachache sana katika taifa hili letu la leo. Sasa mimi nakuomba ilo jukumu lako lote niachie mimi kama mwenyekiti. Mimi ni serikali.
mwenyekiti, kumbuka nina uwezo hata kumtumia majambazi. Mimi ni mzao katika mtaa ujue.
Nisikilize, jukumu lako lote, kwa kuwa umekuja kwangu mimi mwenyekiti, na mimi jukumu langu ni kupokea malalamiko na mashtaka mbalimbali ya wananchi wangu, na kuomba niachie mimi. Usifanye kitu chochote, alafu mimi nitakuonyesha mimi kama mwenyekiti nitafanya nini juu ya kesi yako.
Sawa mwenyekiti, mimi naondoka.
Jamani, uongozi ni shida, haulali usingizi. Mara hili mara limekuja hili.